Why?
Hello Narmada ji, कमी बहुत
Anaambia ndio Narmaji, nimekumisi kanyimbo kako.
सच,
Anasema kwa sasa
100% सच।
hakuna kitu bali ni ukweli.
आज ही के दिन
Miaka 3 iliyopita huyu mpumbavu anajiita waziri wa afya aliomba kura, tumpigie kura kama waziri wa afya.
के जज
Akasema hospitali zitajengwa, raia watapata ukombozi wa afya zao.
पर आए
Leo hospitali ya serikali kabisa, government hospital, haina hata kitanda kimoja cha kulaza, inakatika umeme, hospitali haina hata generator.
Minister के लिए।
Sasa huyu waziri mtamwangalia akitibiwa na hii hospitali. Wakati huu sasa watu kabidi kwenda katika hospitali hima hima.
सच बोल दूंगा तो मेरी
Hii ni zamu la waziri baba.
जान चली जाएगी।
मैं अकेला नहीं हूं सर, ऊपर से
Anasema ndio anaweza kupoteza maisha kwa sababu kapigwa risasi juu kidogo ya moyo.
मैं संभालूंगा।
Ni kama vile shemeji yake na huyu jamaa tajiri mfanyabiashara. Breaking news kama kawaida.
Live press conference.
Anasema katika habari hiyo IG Kegoji Health Secretary pamoja na mheshimiwa wametekwa kupelekwa katika hospitali moja mbovu ambayo iko pembeni ya mji, hospitali ya serikali kwa sababu ya matibabu. Hiyo hospitali watu wanalazwa chini, hospitali imeoza, watu ni wengi, haina msaada wote, watoto wanakufa, oksijeni za kusaidia tu watu hakuna. Hiyo ndo hospitali ambayo inaitwa government officer. Ukiwa hauna pesa ya kupelekwa katika hospitali nyingine, manake wewe ni marehemu.
ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है।
Madaktari waliokuwepo kwa hospitali ni wachache, yani wanahangaika kweli kweli.
तो दो जल्दी
Anaambia mwambie Denia aje huko. Sema Denia mpeleka kule pengine. Sasa hii ni hospitali ambayo inatolewa taarifa kwenye umma.
शाम तक ऑक्सीजन सिलेंडर्स का स्टॉक आ जाए, अभी तक आया नहीं,
Wanampigia daktari mkubwa kumweleza wakati bwana kuna katoto kidogo maisha yake yanaweza yakatoka, kana miaka 6.
Formalities involved होती हैं इन सारे matters में।
Jamaa anasema hizo issue sasa nini tena?
Cylinders
Wacha waendelee kupambana na hali zao.
Action नहीं लिया।
Anasema usije chukua haraka hizo kitendo cha kumtibu mtoto utauawa. Nitaenda kumwambia waziri wa afya, health minister.
cotton Cardiology
Anasema kutoka katika vyumba vya koto limefunga, vyumba vya pamba tu kupatikana pamba ni kamzozo.
से लेके director of department मेरे
Director medical service naye hayupo, yani hospitali watumishi hawapo.
होता है। कमीशन के बगैर एक
Sasa na mzee saizi anaongea yuko anapata diko na maroterote na masinasiko ya kutosha.
उतना ज्यादा कमीशन खा के बैठा होगा। जाओ जितना ऊपर जाना है।
Anaambia mpigie huyo waziri wako. Ina maana huyo waziri wa afya hajawahi kushughulikiaga mambo hata kidogo.
जल्दी आइए।
Anasema njooni haraka. Manesi ambao wanahangaika na watoto wadogo wanaletwa chini kulazwa, yani vitanda hakuna. Sasa tutatumia hii oksijeni, hii ni ya kupampu moyo kuufanya uendelee.
कमी से लगा
Akawagaia watu vile vya oksijeni vidogo vya kusaidia moyo uendelee kufanya kazi. Kwa hiyo madaktari hakuna. Ambia watoto wenu wasife, kila mtu apambane na maisha ya mtoto wake. Kwa hiyo watatumia hivyo vidogo kama oxygen.
ठीक है, मैं संभाल।
Kwa hiyo hii hospitali ndio hospitali ambayo inaongoza kwa kufanya mauaji katika nchi. Hospitali inasababisha watu kufa hovyo hovyo kila siku. Oxygen inaweza kumsaidia mtu hatua ya mwisho kabisa ikamfanya akarejeshwa afya yake. Watu wengine wanazikwaga wazima kwa sababu ya miundombinu mibovu ya matibabu. Nakuta mtu amekata moto, hakuna kipimo cha kujua tu huyu mtu amekata moto. Unazikwa, unaenda kuwekwa mochwari, unafufukia huko kwenye baridi, unaenda huko huko.
गोली दा आसमां उड़ जा मेरे पंछिया। हो
Nesi mchapakazi alijitahidi mpaka hatua ya mwisho,
पंछिया
lakini marehemu walikuwa wanazidi kuwa wengi tu. Shida ni kwamba hata mochwari hamna, yaani mtu wako akifa umbebe uondoke naye.
रखवाले सुनावे मौत दी सजा, टुटिया रब दा आसमां उड़ जा मेरे पंछी।
Ndio maana kuna usemi unasema huyo tajiri kupita kwenye tundu la tindano ni vigumu sana.
साबित हो चुकी है।
Sema sasa hii issue ikapelekwa mpaka mahakamani.
गलत ट्रीटमेंट की
Nesi yule akajaribu kuipeleka hii issue mpaka mahakamani kwamba hospitali hiyo inaleta shida, lakini baadaye walimgeuzia kesi kwamba yeye ndo alisababisha mauaji, akahukumiwa kifo, yani kahukumiwa maisha, unafungwa maisha. Alifungwa maisha yule askari ambaye alihangaika, yule dokta ambaye alihangaika sana pale.
ये डॉक्टर ईरम जो है ना, ये ईरम system के
Tajiri kwenda peponi haiwezekani, ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hiyo ndo naisema ni surata almustakima, njia nyembamba afu imenyoka.
और hospital में
Sasa naambia ndugu mheshimiwa, kwa mambo ambayo yanafanyika katika hospitali na mauaji na kumfunga huyo nesi ambaye leo ni miongoni mwa watu ambao niko nao hapa.
अब तक दबाओ।
Ndio maana tumemleta na waziri wa afya kwa kupigwa risasi na yeye atibiwe hapa.
जब किसी भी और department
Kwa hiyo miamba wamekuja na waziri wa afya na yeye amelazwa hapo kwenye hospitali atibiwe, amepigwa risasi ya bega tena karibu na moyo.
ऐसा होता है तो
Anasema kabla ya kifo cha huyu jamaa tujamfanyia operation wenyewe.
आते हैं।
Madam, tunasema hii ni mada, mauaji. Unataka nini kutoka kwa umma?
मैंने आपको 234 सरकारी
Mnatuita sisi ni wezi.
Email की
Hospitali imeua watu 234 mpaka sasa hivi. Hakikisha ndani ya masaa 5.
सालों में मुहैया कोई भी चीज छूटनी नहीं चाहिए।
Masaa 5 hii hospitali iwe imejazwa kila kitu na hospitali zote ambazo ni hospitali za wilaya na tarafa katika nchi nzima.
जी के पास
Masaa 5.
और
Anasema ningekupa chobis kende, lakini nakupa tik tok tik. Masaa 5.
बेहाल health care system में बदलाव का इंतजार कर रहे हैं।
Vikram Rathod has given 5 hours
Anasema huyu jamaa anaitwa Vikram Rathore. Ni nani huyu? Amegawa masaa 5. Vipeperushi katika nchi vikaanza kusambaa. Kuna mwamba anaitwa Vikram Rathore ametoa masaa 5, vinginevyo waziri wa afya anakufa na viumbe kadhaa.
घंटे का
Hospitali ikaruhusiwa watu kuleta makila kitu. Sekunde zinagonga.
का काम
Usafi unafanyika. Vikram Rathore amechili na tomato, anasubiri oxygen zifungwe, vitanda, umeme uwe safi, majenereta mazuri, automatic generator na matibabu yaendelee, vinginevyo atakufa waziri wa afya.
नागरिक की जुबान पर
Anasema jamaa ametoa masaa 5.
Rathore.
Ndio. Vitoto vikae safi kama hivi, mazingira yawe mazuri. Masaa 5 yale yakawa yanazidi kwenda huku, vitanda vinawekwa, wagonjwa wanarudishwa safi, wagonjwa wanawasha IC namna hiyo. Mambo hayo. Vyoo vinawekwa safi. Masaa 5 yalitimia na vyumba vya operation vilikamilika.
for what usually takes.
Anasema masaa 5 yametosha tu kuifanya serikali ambaye tayari jamaa amekaa madarakani miaka 3. Masaa 5 ya huyu mwamba anaitwa Vikram Rathore, hospitali zote za tarafa za serikali zikawa safi.
और आगे भी ये काम चलता रहे।
Anasema sasa hii ni kwa ajili ya future.
एक आखिरी चीज और मान,
Na jambo lingine, unataka nini?
और क्या
Uber में तो नहीं जा सकते ना।
Anasema nataka nikuitie kitu kimoja.
नहीं आप।
Unataka nini? Anaambia nataka usafiri. Sasa wanafanya mpango wa kutoroka, kwa sababu wakikamatwa watajulikana, lakini imebidi watoroke na yule yule waziri. Lakini ile wanachomoka mzigo umepita. Ikaja gari moja misili ya nyundo inapita na ukuta, mafande wakaingia hapo hapo. Kwa hiyo vita yao ya kutoroka hapa, pamoja wamefanya mambo mazuri, lakini vita yao ya kutoroka hapa ikafeli hapo hapo. Walikuja watu wanaitwa SWAT, Special Weapon Detective. Bahati mbaya sana mama ajua anayefanya hivi vitendo ni mume wake. Leo anajua leo amemkamata umwizi ambaye anamwambiaga aimbe. Watu wote ikabidi waweke mashine chini. Kule ndani mwamba alipata kakinyago kamoja kafupi, alafu akaanzisha vagi upya. Unajua kuanzisha vagi upya wewe? Kumbuka ukuta wote mzima na mabomu. Sasa inabidi wachomoke. Yeye zipigwe kwa sababu wakiona sura ya mheshimiwa bwana huyo ambaye anajiita Vikram Rathore itakuwa shida, maana anaitwa Azadi. Huyu ni nyota 3 ambaye anafanya kazi kwenye jela, ni warden, ni bwana jela huyu. Serikali itamsimamisha kazi na mambo yatakuwa magumu kwake. Kwa hiyo inabidi achomoke hapa kwa namna yoyote ile. Taka ustake natoka. We, tuone mambo hayo. Yuko na wanawake 6 ambao hao walishawahi kuhukumiwa makosa yao ya uongo katika jela. Yuko wapi mshenzi wenu? Yuko wapi? Funua namna hiyo unakutana na mzigo. Jamani mama, mzigo. Bongi la zigo. Say. Ndani unaona kuna mtu amekula kinyago. Unusu namna hiyo, afu manywele safusafu. Mama akajua huyu ndo mwenyewe. Anaambia sasa niko tayari. Chukua hiyo. Ukuta wote mzee. Wote.
Yaani amechafukwa na nyongo. Anatema mabomu kwa kwenda kia. Kinyago ni kidogo tu, lakini upande mmoja unaonesha vizuri. Mama anajaribu akapishwa. We tulia we. Tulia wewe. Sasa katika kuvutana vutana ikatokea wanaangaliana kwa karibu. Huku wengine wanaanza kuondoka, kupanda kwenye chopa. Haikuwa simple babu kwa hapa nilipo. Ha, anaguswa na kitu. Anaguswa na chuma hicho. Anakikataa Vikram Rathore. Wengine inabidi wapambanie chopa kutoka hapa ndo kamtiti. Shusha chini mzigo. Ikapigwa mluzi. Jamani wauni, tusepe. Huku waziri wamembebesha bonge la zigo. Chifu tusepe chifu. Chifu ni wa mwisho kuondoka. Mama anang'ang'ana na chifu, hataka kumwacha chifu. Anadansi juu kwa juu, mama anadansi naye. Ha, umo umo kwenye ndege, naye amedansi. Kufika anataka kuchelewa kwenda chini. Anashika kinyago anaondoka nacho. Se, lakini bahati mbaya chopa imeshafanyaje? Imenyanyuka. Sasa naangalia hichi kinyago hivi ilikuwa inaonekanaje sura huyu? Mbona kama anamjua huyu fara huyu?
Ma'am, आपने जो भी बालों के सैंपल्स मुझे दिए थे
Anasema kuna vinywele kidogo ambavyo vinataka kutafutwa DNA ya huyu mwamba ambaye alikuwa na hichi kinyago.
के बाद।
मतलब विग है।
Yes.
Anasema fanya namna yote
department के best graphic artist को बुलाओ।
tumtambue.
Image
Mchoro aliupata wa kwanza ni huyu ambaye jamaa alifanya kwenye train. Sasa mrudishe kuanzia miaka 20 mpaka miaka 50 tupate sura.
कल तो आपकी शादी है ना?
Akamletea mchoro wa kwanza ambaye ni mchoro wa black and white.
important.
Atafute sura ya huyu jamaa, aitafute kuanzia miaka 20 mpaka miaka 50. Hapa katikati hawezi kukosa sura. Ukumbuke kuna namna ya kuzifanya zinabadilika kuwa ndogo na kubwa, yani kuzeeka na kuwa kijana.
कितना भी पैसा दो उनको, काम अपनी मर्जी से ही करेंगे।
Sasa huko habari zimevuma tena, jamaa ameshawashurutisha serikali na amesepa.
आपसे हो power.
Kwa hiyo tunahitaji nguvu mikononi mwetu, zamu yetu isije ikafika. Unajiunga na mambo ya vita za kiserikali, za kisiasa, au unafanyaje mwana Guruji?
एक राजा था,
Anasema huyu ni king kama wewe, unamkumbuka? Ili jina la Vikram Rathore analikumbuka yeye.
बहुत गुस्से में था,
Kwa hiyo ni mtu ambaye mwenye rage, mwenye magazabu, alafu ashindwi na kitu.
तो गरम सीधा
Anapita kwenye ukuta wote.
बीच में हाथ
Huyo jamaa anaitwa Vikram Rathore.
चल गया।
Yaani anachoma vidole, alishawahi kuchoma vidole vyangu afu akavipuliza.
से शुरू
Nilishawahi kumsababishiaga kifo cha mwanamke wake wa kale.
और कुछ दिन के बाद
Jamaa anampigia disi kidogo huyu kijakazi wake ajiandae kuhusiana na hicho kiumbe kinachoitwa Vikram Rathore. Akijitokeza huyu jamaa tumeenda.
जब तक मैं रशिया से वापस नहीं आता
Anasema angalia baada ya kila kitu nao wa Russia kama wameshamaliza yale mambo ambayo tulipanga. Muda unafika.
टिकाने लगा।
Nitakiwa tuwafiksi wote chap.
Gold.
Sawa sawa. Sweet brother. Ukumbuke leo ndo ilikuwa siku ya ndoa ambaye jamaa anamuoa mke mwenye mtoto, yani amenunua shamba ambalo tayari lina mahindi, ni kuvuna tu. Lakini wakati huyu yule mchoraji anaanza kufanya kazi yake ya uchoraji ili kupata sura halisi ya huyo muuaji ambaye anayefanya vurumai kubwa namna hii. Mwamba huyo hapo. Angalie midomo ndo hiyo hiyo inaendana. Lakini yule afande ambaye sasa ndiye anahangaika na huu mchoro ndiye huyu huyu ambaye ndio anaolewa leo. Ndio msimamizi wa kuhangaika na mpango. Huku sasa kazi imefanyaje? Imekamilika. Sasa wanapiga simu kumwambia mzigo tayari.